A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawma idh fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ni magumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameabiri na amepresenti katika kilele cha presentation na ufasaha. Aya hizi zinatupa sura ya ugumu wa siku ya Kiyama, lakini si kwa kutaja moja kwa moja kwamba magumu ya Kiyama ni kadha na kadha, lakini Allah anataja hali ambayo watakuwa nayo wanadamu. Ukivuta picha ya hali watakayokuwa nayo, unaweza kufanya imagination kwa upana wa uwezo wako wa kutengeneza picha katika akili, picha ya ukubwa wa matatizo ya siku ya Kiyama. Pindi kutakapopulizwa katika asur. Asur ni kitu kama kibuyu ama pembe, karni, ambayo Israfil atapuliza siku ya Kiyama. Atapuliza. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameweka kuwa hii ni sababu ya kufufuliwa wanadamu. Kwa hivyo wanadamu watapulizwa watafufuliwa atakapopuliza Israfil. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema atakapopuliza, fala ansaba bainahum yawma idh, hakutakuwa na nasaba siku hiyo baina ya wanadamu, hakutakuwa na nasaba baina yao. Nasaba ni yale mahusiano ya damu yatakuwepo, lakini hii ni lugha ya balagha na kinaya kwamba hakutakuwa na athari za nasaba ya ile huruma inayopatikana baina ya wanandugu inayopelekeana wakasaidiana, na kama sio kusaidiana, at least mtu akamuuliza hali mwenzake ama akahuzunika pamoja naye. Itakapokuwa siku ya Kiyama hakutakuwa na hali hiyo. Fala ansaba bainahum yawma idh wala yatasaalun, wala hawataulizana. Yani wakikutana mtu na ndugu yake ambaye labda wametenganishwa na masafa marefu walipokuwa kabrini, au masafa marefu huyu alifariki zamani hawajakutana, wakionana hivi hawataulizana. Pia tamko hili lina maana kama iliyosema katika aya nyingine, wala yasalu hamimun hamima, mpenzi hatamuuliza, hataulizia habari za mpenzi wake, vipi hali yake, yukoje. Duniani wakati mwingine wa matatizo tunaulizana, jamani, vipi huko mmesalimika? Tumesikia kumetokea kadha, mmesalimika? Siku hiyo hakuna watu hawataulizana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, basi yule ambaye amekuja na mema, manake mema tu ndio kitu kinachomata katika siku hiyo, ndicho kitakachokusaidia, wala si jamaa wala mali. Basi yule ambaye mema yake yakiwekwa katika mizani yatakuwa ni mazito kuliko madhambi yake, faulaika humul muflihun, watu hao wamefaulu. Waman khaffat mawazinu, na yule ambaye mema yake yamekuwa ni mepesi, yamezidiwa uzito na madhambi, Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, watu hawa wamekula hasara, hao ndio waliokula hasara hasa ya nafsi zao, sio hasara ya kupoteza mtaji, bali ni hasara ya kupoteza nafsi zao, kwa sababu zitapotelea katika moto wa Jahannam na umri wao pia ulipotea bila ya faida. Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun, hao ni watu waliokula hasara ya nafsi zao wenyewe na watakaa katika moto wa Jahannam milele. Ndugu zangu, adunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Hapa duniani ni mahala pa kutenda kazi na akhira ni mahala ambapo watu watalipwa kwa mujibu walivyotenda. In kana khairan fa khair, kama ametenda kheri ni kheri, kama ametenda shari itakuwa ni shari. Albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na madhambi hayasahauliki. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya vile upendavyo, hivyo ufanyavyo ndivyo yatakapokuwa malipo yako. Nasallallahu alafwa wassalama, tunamwomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla msamaha na salama. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.